Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kafa bil mauti mau'idha, yanatosha mauti pekee yawe mawaidha pasi na kuzungumza lolote. Sijui nizungumze mawaidha gani, kwa sababu Ustadhi Hussein kama amefiwa, basi na mimi vile vile ni mmojawapo ya waliofiwa. Maneno machache tu ya haraka haraka kuhusu kijana Suleiman. Miaka takriban 6 iliyopita, baba yake kwa mkono wake alikuja kunikabidhi kwamba msomeshe Hussein, msomeshe Suleiman. Suleimani akasoma kwangu kiasi mwaka mmoja, boarding akashindwa. Akanambia, shekhe, nataka nisome day. Nikampa ruhusa ya kusoma day, lakini vile vile ikashindikana. Lakini Suleiman alikuwa kiungo kikubwa kati yangu mimi na kati ya zawia ya Kigogo na zawia nyingine zote. Suleiman alikuwa ni masuulul alaqat kati ya taasisi zetu na taasisi za Dar es Salaam. Miaka miwili iliyopita, nimalizie tu haraka haraka, lakini nina mengi kuhusu Suleiman. Alikuja nikamwambia, Suleiman, unaonyesha wewe utakuwa darueshi kwa sababu hutaki kusoma. Akanambia, shekhe, nitarudi nisome hapa hapa. Nikamwambia, la, hapa uko karibu na baba yako huwezi kusoma, naomba uondoke uende zako Arusha ukasome. Kweli huyu bwana akafuata huu wasia akapotea kiasi mwaka mmoja na nusu, mpaka anatokea ni juzi ananiambia, shekhe, mimi nilikuwa niko Arusha kwenye chuo cha Ahlul Bait nasoma pale. Kwa hiyo kilichonileta huku ni likizo ya corona. Corona ikimalizika nitarudi masomoni. Bwana huyu katika maajabu yake, aljumaa zote huwa anaswali kwenye misikiti ya zawia nyingine, lakini Ijumaa takriban 2-3 amekuwa akiswali kwenye msikiti wetu wa Kigogo. Tatu, eh? Ijumaa takriban 3. Na yeye ndio alikuwa msomaji wa Qur'ani na ndiye anayetoa adhana. Kwenye swalatul Eid alikuwa aswali kwenye zawia yake hii, lakini aliswali kwenye zawia ya Kigogo na alikuwa mstari wa mbele. Na katika maneno aliyotueleza, akamweleza na Sheikh Muhammad hapa, alimwambia Shekhe, naomba mnisamehe, lakini je tukusamehe kwa jambo gani? Hakutaja. Kumbe ilikuwa ni alaim za mauti na dalili za mwisho. Lakini pia katika maajabu ya siku za mwisho za Suleiman, alikuwa na wiqar, alikuwa na sakina, alikuwa na itminani hakuwa nayo kipindi cha nyuma kwa mtu anayemtambua Suleiman. Na alikuwa na aibu hata kumwangalia mtu moja kwa moja alikuwa hamwangalii. Huenda ni Mungu ametuziba mambo haya kwa sababu siri hii ya mauti iko chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kafa bil mauti mau'idha. Haya yote ni ishara ya kwamba kama yalivyomkumba kijana mdogo, basi na mauti haya yatatukumba sisi vile vile. Sisi tunaishi huku tunakimbizana na mauti. Mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Sayyiduna Zainul Abidin, Katika dua yake anayoiomba kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, alikuwa akiswali bwana huyu rakaa 100, walii wa Mungu huyu na mwana wa chuoni mkubwa wa tabi'in. Ikikaribia na wakati wa sahar, kuna dua aliyomfunza bwana mmoja anaitwa Abu Hamza Thamali. Sasa kwenye dua hili ana maneno mazito na makubwa anayoyazungumza, nitataja mawili matatu tu kulingana na muda. Anasemaje? Anasema, wamali la abki wala adri ila ma yakunu masiri wa ara umri tukhadi'uni wa ayami tukhatiluni wa qad khafaqat 'inda ra'si ajnihatu al-maut wa mali la abki abki li khuruji ruhi abki lidhulmati qabri. Anasema, kwa nini nisilie wakati mwisho wangu sijui utakuwaje? Leo mimi ni mtu wa swala tano, ni mtu wa zawia, ni mtu wa mahusiano mazuri na watu, lakini je, nina uhakika mwisho wangu utakuwa ni hivi hivi? Kwa nini nisilie? Wa mali la abki, kwa nini nisilie? Sijui mwisho wangu utakuwaje. Abki li khuruji ruhi, kinachoniliza ni ile siku ya kutolewa roho. Abki lidhulmati qabri, maneno mazito ya Alimamu Zainul Abidin. Mwenyezi Mungu, msiba huu ni mzito, msiba huu ni mkubwa. Tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya msiba huu na kwa utukufu wa jambo hili zito lililotokea, Mwenyezi Mungu mzazi wake, la tahrimuhu ajrah, Mwenyezi Mungu usimzuilie malipo yake, na Mwenyezi Mungu umjalie kijana huyu awe ni kitangulizi cha baba yake na mama yake kwa ajili ya kuingia peponi. Mwenyezi Mungu tunakuomba kijana huyu, ighfir lahu warhamhu wa askinuhu fil janna, mrehemu, muhurumie, muweke mahala pazuri palipokuwa peponi. Mwenyezi Mungu, kijana huyu alikuwa kama vijana wengine, in kana muhsinan ya Rabbi fazid fi ihsanih, Mwenyezi Mungu zidisha katika wema wake. Wa in kana musian ilahi tajawaz an sayyiati, Mungu yale aliyokukosea yote msamehe. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi.